Mambo, uko poa? Karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, bibie Wastara Juma maarufu kwa jina la Wastara Sajuki. Sasa Wastara kiukweli ameweza kuliza watu wengi katika mitandao. Hii ni baada ya kuweza kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa marehemu mume wake, ujumbe ambao tunaamini kwamba hata huyo mume wake hawezi kuona, lakini kile alichokiandika kimezua hisia kubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia mitandao. Wengi wao wameishia kulia na kumpa pole. Wastara amekuwa ni mwenye majonzi makubwa, na hii ni baada ya kuonekana kwamba toka mume wake amefariki, wanaume ambao amekuwa nao katika mahusiano wamekuwa ni watu ambao wanaupiga moyo wake danadana, wamekuwa ni watu ambao wanamuumiza sana kiasi kikubwa. Kwa hiyo amediriki kuandika ujumbe ambao kiukweli hata wewe unaweza kukutoa machozi, kwa sababu ni ujumbe mzito sana ambao unaumiza. Tukasome kile alichokiandika, alafu uweze kutupatia mawazo yako kwa wewe kama shabiki, unamshauri kitu gani katika hichi ambacho amekiandika. Wastara aliposti picha akiwa na marehemu mume wake Sadik Juma Kilowoko, wengi tulikuwa tukimfahamu kwa jina la Sajuki, na kuandika, zimebakia siku 6 tu utimize miaka 8 toka umefariki na kuniacha peke yangu kwenye midomo ya mamba tasa. Nina maswali mengi sana nataka nikuulize, lakini atanijibu nani? Ila uliwezaje kunielewa kirahisi kuliko mtu yoyote hapa duniani? Hata familia yangu hainielewi bado mpaka leo, ila wewe uliweza. Nauliza, uliwezaje? Kwenye dunia kuna watu wapo tu kuumiza watu wenye mapungufu, tayari wanawaongezea upungufu mwingine na kuwatia unyonge na udhaifu. Wakija wanatumia vigezo vya mapungufu yaliyopo: mjane, yatima, mlemavu, nataka kumlea, nataka kumfariji. Maneno mengi uliyaweza ni wewe peke yako, japo ulisema siku ukifa yupo mwingine atakuja kuziba nafasi yako, ila ulinidanganya. Hakuna mpaka sasa, nimemtafuta sana sijamuona, hata robo yake tu. Unayefanana naye hayupo. Wananichapa tu kwa fimbo ya mapungufu yangu na ukiwa wangu, ujane wangu, uyatima wangu, ulemavu wangu. Hili linanitesa sana. I wish uje hata mara moja nikushtakie wanachonifanyia. Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021 utafikisha miaka 8 inshallah. Mwenyezi Mungu anipe fursa na aniwezeshe nikuombee dua kubwa wewe na wazazi wangu wawili kama nilivyofanya miaka iliyopita. Mungu akusamehe kila ulipoteleza, akujalie nuru kaburini mwako, aondoshe mchanga mzito kaburini mwako. Amin, amin ya rabbil alamin. Akawa ameandika vile ujumbe ambao kiukweli unatoa machozi, unajua Ni ujumbe fulani mzito sana ukiutathmini kibinadamu kwa hali ya kawaida alichokiandika, ukiangalia anayoyapitia utajikuta machozi yanakutoka. Wastara ni mlemavu wa mguu, ana mguu mmoja, alivunjika mguu, na kipindi Wastara anavunjika mguu, nakumbuka niliwahi kufuatilia interview yao na marehemu Sajuki. Sajuki akasema kwamba yeye ni chanzo cha Wastara kuwa mlemavu wa mguu kwa sababu alimlazimisha sana kumtoa nyumbani siku Wastara alipopata ajali, na Sajuki ndiye alikuwa akiendesha gari na Sajuki ndiye aliyegonga, hatimaye Wastara kama amevunjika ule mguu. Kwa hiyo hakuona tabu kwa sababu alimuoa akiwa mlemavu, alimwahidi atamuoa before ajawa mlemavu, na hata alipopata ile ajali akamuoa na wakajaliwa kupata mtoto mmoja. Sajuki alikuwa ni miongoni mwa maproducer wazuri sana wa filamu, na Mwenyezi Mungu alimchukua, ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2012. Ni miaka 7 unaelekea mwaka wa 8. Kesho kutwa tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2021 atatimiza miaka 8 katika maisha yake ya kaburini. Wastara amekuwa ni mtu fulani ambaye ana majonzi sana anapokuwa akimposti Sajuki, na watu wengi wanakuwa ni watu wenye maumivu, kwa sababu kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao nadhani uliona maradhi ya Sajuki alivyokuwa mpaka kuchangiwa zile pesa na waigizaji wa filamu, viongozi wa serikali, kwenda kutibiwa India, kurudi Tanzania, lakini anaumwa, yuko hoi, ana perform kwenye majukwaa ili kuweza kupata pesa. Wastara amehangaika sana na mume wake, lakini Allah anapomuita kiumbe wake hatupaswi kumhoji kwa sababu yeye ndiye aliyemleta duniani bila sisi kumhoji au kumuomba amlete. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu, lakini Wastara amekuwa ni mwenye majonzi kama ambavyo unaona anasema amekuwa akipata wanaume wanamtesa, wanamuumiza katika mapenzi, na wengi wao wanakuja wakimchukulia ile fursa ya ujane wake, ulemavu wake, kwamba watampenda, watamlinda, lakini mwisho siku anasema wanamchapa tu kwa fimbo ya mapungufu alionayo. Baada ya Sajuki kufariki, Wastara ameolewa olewa hapo, aliolewa na mbunge kutoka Zanzibar, hapa hapa Bongo tu Ukasikia ameolewa sijui na nani, ameolewa na nani. Kwa ni mtu fulani ambaye amekuwa akiingia katika mahusiano lakini hapati kile ambacho alikuwa akikipata kwa Sajuki. Na upendo wa kweli wanasemaga unapatikanaga kwa mtu mmoja tu, wengine watakuja kama kukuumiza au kupita njia waone kuna nini, lakini mwisho siku amekuwa ni mtu fulani mwenye majonzi sana. Alichokiandika kimeumiza wengi, alichokiandika kimeliza wengi. Nikasema si mbaya, ukiwa kama mtazamaji wa YouTube channel yetu pia unaweza ukawa na comment yoyote ile katika hicho ambacho amekiandika, ukampa ushauri wa namna yoyote ile, labda ni kitu gani afanye, kwa sababu wengine wakamwambia kwamba inabidi utulie, usiwaze tena kuolewa olewa, lea watoto wako, kwa sababu Wastara na watoto wengine mbali na yule ambaye alizaa na Sajuki mmoja wa kike, tayari alikuwa ameshakuwa na watoto huko nyuma. Ni mtu fulani ambaye anategemewa na familia yake, watoto wake. Watu wanamwambia kwamba tafuta biashara ufanye kama ambavyo unafanyaga biashara zako, basi simama na watoto wako uwalee. Haya mambo ya kuwaza tena mahusiano, leo upo na huyu upo na huyu, watakuwa wanakuchukulia poa na ndio maana wanakuumiza zaidi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimpa ushauri huo, lakini wengi wamejikuta wakilia katika ujumbe ambao ameuandika. Niliona baadhi ya comment za watu. Anko Zumo alimwambia kwamba basi sema hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu sema ewe Mola wangu nilipe kwa msiba huu na unipe kilicho bora zaidi, inshallah Allah atakupa kilicho bora zaidi. Tuendelee kutaka msaada kwake kwa subra na swala. Pole sana, kamempa pole. Kuna mwingine alicomment akamwambia kwamba kila mtu hapa duniani kaumbiwa mtu wake maalum, wa kwako rasmi alikuwa ni Sajuki tu, hawa wengine bora utulie, umwombe Mungu akupe mwisho mwema, watoto unao, riziki unapata. Mimi ni shabiki yako kabla hata ya ajali na baadaye ndoa ya Sajuki, alikuwa na upendo kwako, hebu tulia umwombee dua. Huyu mwingine alimwambia kwamba usikate tamaa dada yangu, ipo siku Allah atakupa zaidi ya hicho alichokichukua, endelea kuvuta subra, kwani mwenye subra ana malipo makubwa sana mbele ya Allah. Swali sana umwombee Mola wako kwa nia moja, naamini atakutatulia matatizo yako yanayokusibu kwa muda mrefu, na usikate tamaa hata kidogo. Steve Nyerere alicomment akamwambia pole dada yangu, najua natambua upo kwenye wakati gani, lakini kila jambo ni dua. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba jamani, hadi nimelia da, dada Wastara, acha hivi, unatuumiza wengi dada. Da, najua inauma na inaumiza zaidi, ila acha dada, inauma jamani, hakuna mfano wa hili jambo, inauma mno. Inshallah Allah is a correct way, na inshallah atampa kauli thabit. Akana muombea vile Sajuki. Kuna mwingine akasema kwamba kama ungeniomba ushauri ningekwambia utulie ulewa nao, mambo ya kuolewa uachane nayo. Kuna mwingine alimwambia pole sana dada, hawa ndio walimwengu, kikubwa ishi nao tu. Kwa hiyo wengi wao walikuwa wakijaribu kumwambia kwamba ni bora atulie tu, alee watoto wake, maisha ya kuolewa olewa yana mitihani mingi. Yule aliyekuwa amepewa mwanzoni aliyakubali mapungufu yake, kwa sababu alimkuta hata hajapata ajali, na hata baada ya ajali alimuona wa thamani akamuoa. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wakitokwa machozi, wakiumia kutokana na anayopitia Wastara. Kiukweli ni inasikitisha na inaumiza kiasi kikubwa, lakini yote ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subra, lakini pia kumwombea aliyetangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amuondoshe adhabu ya kabri, akamtolee mchanga wa macho katika maisha yake ya kaburi, na ampe kauli thabiti inshallah, pale ambapo atakapokuwa akiuliza maswali basi akawe na wepesi wa kuweza kuyajibu yale ambayo Mola wake atakuwa akimuuliza. Kwa hiyo kiukweli inaumiza sana, inaumiza. Wastara amekuwa ni mtu fulani mwenye majonzi na mara nyingi amekuwa akiumiza watu, lakini wengine wanasema kwamba atulie, acha na mambo ya mitandao hayana faida yoyote ile kwake, zaidi ni kumuumiza tu, kujilinganisha na mastaa wengine kwenye mitandao, wa kujirusharusha, wa kufanya nini, watafuta kiki, atazidi kupoteza imani pia hata kwa watu ambao wamekuwa wakimwamini na kumsaidia. Kwa hiyo nikasema si mbaya, nawe pia unaweza uka-add comment yako katika hili. Una ushauri gani kwa Wastara? Na wewe pia unamshauri atulie au ndio hivyo aendelee kutafuta mtu wa kumuoa? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwaheri.